This is the Weekend Prime. We move on, and Kenya is facing one of its worst drought emergencies in recent years. Across the arid and semi-arid lands where 90% of the country's livestock is found, failed rains and shrinking water sources have left 1.8 million people in urgent need of food aid, a figure expected to reach 2.1 million by early 2026. Livestock deaths are rising, children are going hungry, and wildlife is spilling into villages as both animals and families struggle to survive.
After decades of humanity waging war on nature, nature has been striking back in drips and drops, yet with deadly repercussions. This is Lenkisem in Kajiado County. Locals are enduring the cruelty of drought that is searing the land.
Siku hizi shida ya kiangazi ni mingi, mvua imepotea sana, haipatikani, ndio sasa nyasi hakuna.
Empty manyatas haunt a landscape enduring a tough drought. Families forced to abandon villages to walk for miles in search of pasture and water for themselves and their livestock.
Wazee wamejaa kwa hii maboma hizo siku zilizopita, lakini wengi wameenda shughuli ya kufuata ng'ombe, na ni kwa sababu ya kiangazi ambayo iko katika area hii.
Koitumet Olememiri is a father of 21. His empty sheds were once filled with hundreds of cattle and goats. Now, he's left with only 4.
Hii kijiji inakuwaga na almost 30 households na watu wote wameenda, almost half of them.
For women here, the beautiful journey of motherhood is now a strain. Raising children on almost nothing leaves them stranded.
Sasa ng'ombe ikiisha, changamoto itakuwa nyingi sana, kwa sababu ng'ombe ndio chakula, ng'ombe ndio school fees, ng'ombe ndio mavazi, ng'ombe ndio kila kitu. Kila mama sahii watoto wake wamejaa nyumbani na hakuna kitu anampatia. Tunakaa tu kwa neema ya Mungu.
The dry spell here has not just affected local communities. Wildlife, which the Maasai community is known to coexist with, is equally ravaged. Some wild animals have been preying on the few available livestock as the situation bites.
Hizi tunasema ni kama hii ndio Amboseli ndogo, kwa sababu wanyama wengi wametoka park wanakuja pande hii, wala wakula nyasi wala wakula mifugo. Ni nadra sana ukute wiki imeisha bila mnyama ama wanyama kuvamiwa na wanyama wa pori.
Elephants have been roaming the homesteads at night, knocking down everything and anything on their way. Marauding lions have also been on the prowl. Talk of compensation seems to be a boring song.
Kupoteza mvua. So tuliweka sheria, hakuna mtu anakata miti. Sasa wandovu wenyewe wameona tumewafugia chakula, wanakuja wanaharibu, wanakuja pia wanyama hiyo wengine wanakula wanyama, mandovu wamekuwa wakiua watu. Ati area hii tumesimama hapa, tumepata mwananchi mmoja aliathirika kupoteza mtoto kupitia ndovu.
The elephants mostly, they are the ones who usually comes every day, every day are here with us.
So tuliweka sheria, hakuna mtu anakata miti. Sasa wandovu wenyewe wameona tumewafugia chakula, wanakuja wanaharibu, wanakuja pia wanyama hiyo wengine wanakula wanyama, mandovu wamekuwa wakiua watu. Ati area hii tumesimama hapa, tumepata mwananchi mmoja aliathirika kupoteza mtoto kupitia ndovu yake. Kwa hivyo pia ningeweza kuhisi kwamba mambo ya compensation tumeona inachelewa. Hata naweza kusema tangu hiyo mambo ya compensation ianze, wakati huu hakuna siku moja mtu wa area hii ambaye amelipwa hata siku moja.
Several counties away in Kibwezi, the landscape tells a different yet similar kind of struggle. The few patches of green are a kind reminder of a land on the brink of devastation due to the punishing drought. Here, families depend on small farms, not pastoralism.
Drought-resistant crops such as millet and sorghum are the only hope. However, the failed short rains have wiped out the harvest.
That wako very active in farming. So watu wa hiyo area huwa wanalima sana mahindi. Wanalima maembe, mahindi, lakini ndovu wakishaingia pale wanapata hakuna chakula. Compensation has been a challenge.
Grappling with equally hungry wild animals is a situation that they too are learning to live with.
Kuna shida kubwa sana ya njaa. Watu wetu wana njaa, na hii yote sana sana imeletwa na wanyama wa pori. Tukishalima mimea yetu inaharibiwa na hao wanyama. Iliharibu miembe 14 wakati huo 2017 mpaka wa leo.
For them too, the question of meaningful compensation rings hollow. They are left to carry the burden of huge losses alone.
Tukisha apply ile pesa, ukishaharibiwa mashamba yao haifiki. Kama mimi niliapply tangu mwaka wa 2017 mpaka wa leo sijapata pesa yangu.
In Bura, Tana River County, the fate is the same. It is like a similar sad song continuing to echo across the ridges. Carcasses of dead animals speak of livestock in a desperate bid of survival. Most died in search of pasture and water, driven by their caring owners.
Hii kiangazi nilikuwa na ng'ombe 100 na kwa saa hii imefikia, hii kiangazi imepeleka ng'ombe imekufa karibu 40, na ile yenye imebaki pia mpaka saa hii afya bado iko imedhoofika. Na pia tumesumbuka sana kutafuta malisho bora, mambo yamekuwa magumu. Kwa hivyo hii kiangazi ikiendelea hivi hali yetu itakuwa mbaya.
Wildlife too is dying. Dry wells and water points, putting lives of humans and animals in grave danger.
Hii maji ni kubahatisha kuungana kisima hapa. Tulikuwa venye hii mvua imenyesha, tulikuwa na mvua kiasi na tukapata maji, but saa hii hiyo pia imekauka cause dam haijaingia maji. Maji ni kisima.
For pastoralists whose entire lives depend on livestock, every animal lost is a future stolen, and the current living animals could be living on borrowed time each dry day. A recent report by the Kenya Meteorological Department paints a grim picture. The report says many in the country are set to experience dry spells that could last until March 2026. Two consecutive rain seasons have failed or underperformed so far, leading to some parts of the country feeling the drought early. They include southern and eastern Kenya. This means that the situation could just worsen in the coming days. On its part, the National Drought Management Authority says around 1.8 million people are currently food insecure. And this figure is projected to rise to over 2.1 million by early 2026 if the rains fail. With rivers drying, pasture vanishing, and wildlife and livestock dying side by side, communities across Kenya's drylands say they are running out of options. What began as a drought has now become a deepening humanitarian crisis.
Indeed, a good coverage there of the drought situation in the country. Grim pictures just indicating the dire need for intervention in those areas stricken by drought. Well, moving on to another story here for former Cabinet Secretary.